Ile mamlaka ya Yesu ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu haikuishia zamani hizo za miaka 2000 iliyopita. Ile mamlaka ipo na ina nguvu leo kama ilivyokuwa na nguvu miaka hiyo Yesu anafufuka. Kwa hiyo hatuipimi mamlaka ile kwa umbali wa muda, kwamba ile ilikuwa ni zamani, leo haipo tena, au nguvu ile imepungua. Mhubiri mmoja akawa anahubiri akasema, we are not expecting God to get so smarter than today or tomorrow or yesterday. He is always smart. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani hatumtegemei Mungu labda mwakani atakuwa bora zaidi kuliko leo, atakuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Ni bora, atakuwa bora mwakani kama alivyo bora leo. Atakuwa bora mwakani kama alivyokuwa bora mwaka uliopita. Yaani hakuna siku kwamba nguvu zake zilikuwa za kawaida, sasa tunazitarajia ziwe kubwa zaidi. Nguvu zake ni kubwa. Nitikieni amen. Ni kubwa, yani ni kubwa tu. Ni kubwa ukiwa unajua, ni kubwa ukiwa hujui. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Sasa dunia nzima leo ipo kwenye kukumbuka kufa. Actually sio kufa tu, kuteswa, kufa, kufufuka na kupaa kwa Bwana Yesu. Maana hayo yalikuwa ni matukio ambayo yalifuatana. Sasa mimi katika siku hizi tatu mpaka Jumapili siku ya 4 nitakuwa nazungumza na wewe kitu kinachoitwa tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unayenitazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, unanisikia kwa mbali, hatufanyi hii kama ilivyo kawaida. Ziko lugha huwa tunasema kama ilivyo ada tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Hii sio kama ilivyo ada. Kumbukumbu hii ni mpya kila unapofika wakati wake. Watu wa Mungu, haleluya. Ni mpya. Ni mpya. Mwandishi mmoja, mwinjilisti anaitwa Reinhard Bonnke, anasema nguvu zilizotumiwa na Yesu mwenyewe akiwa duniani ndizo hizo hizo zilizotumiwa na wanafunzi wake akiwa wameondoka. Yaani ile nguvu ya mamlaka yake alipokuwepo yeye, nguvu hiyo hiyo na mamlaka hiyo hiyo ilitumika vile vile walipokuwepo wanafunzi wakati yeye ameondoka. Saidieni kusema amen. Nguvu hiyo hiyo tunaitumia sisi leo. Na anasema nguvu hiyo hiyo itatumiwa na wale ambao bado hawajazaliwa, watazaliwa baadaye na wataitumia baadaye. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Kwa hiyo nagundua kumbe nguvu za Kristo Yesu si za kawaida, hazipimwi kibinadamu. Hazipimwi kibinadamu. Sasa tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hilo ndilo somo tutakalotembea nalo katika siku hizi 4. Kila mwanadamu aliye na utimamu wa akili huwa anakumbuka. Kila mwanadamu aliye na utimamu wa akili huwa anakumbuka. Ndio nimeanza hivyo. Maana kama tunajadili kukumbuka, lazima tuelewe kukumbuka ni nini. Kila mwanadamu mwenye utimamu wa akili huwa anakumbuka. Yaani huwa inafika mahali anasema nakumbuka. Huwa inafika mahali yeye mwenyewe anakumbuka. Anaweza akawa na kumbukumbu za mambo mazuri au akawa na kumbukumbu za mambo mabaya, lakini kumbukumbu zinarudi. Mwanadamu yeyote mwenye ufahamu lazima huwa anafika mahali Anakumbuka, anasema oh, nimekumbuka. Nini kinamkumbusha? Ufahamu ule alionao huwa unamfikisha mahali pa kukumbuka baadhi ya vitu. Sisi leo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Sasa kwa nini tunakumbuka? Ni kwa sababu tunazo akili timamu. Tunao utimamu wa akili. Kanisa nitikieni amen. Kanisa nitikieni amen. Mwimbaji mmoja nikamsikia anaimba anasema, nakumbuka siku ile, nakumbuka siku ile, siku ile nilipoamua uamuzi wangu kuwa kuachana na dhambi. Siku ile nilipoamua uamuzi wangu wa mimi kuokoka, nikawaambia wazazi wangu, nikawaambia na rafiki zangu, wazazi wangu bye bye, ndugu zangu bye bye. Yani anakumbuka iko siku alipoamua kuyatoa maisha yake kwa Yesu. Maana yake kuna siku ulisema no to sin. Iko siku ulisema hapana kwa dhambi. Ukiwa na akili timamu utaikumbuka siku hiyo. Saidieni kusema amen. Yaani uweze kuniambia mchungaji, mimi niliokoka ila siku nyingi sana zilizopita. Hapana. Hata ingekuwa ni miaka mingapi, lazima unakumbuka. Kweli sio kweli? Lazima unakumbuka, lazima. Unakumbuka tarehe, unakumbuka siku, unakumbuka saa na unakumbuka tukio. Nini kilikusogeza kwa Yesu? Unakumbuka, lazima unakumbuka. Yaani kama umesahau kuna shida. Na siku uliyojazwa Roho Mtakatifu lazima unaikumbuka. Kweli sio kweli? Naomba tuongee kwa sauti. Kweli sio kweli? Lazima unakumbuka, lazima. Maana ndio siku ambayo ulipokea experience isiyo ya kawaida. Ukajisikia unaongea lugha usiyoijua, ukaanza kunena kwa lugha za mbinguni, lazima unakumbuka. Haleluya. Mwanadamu mwenye akili timamu lazima kuna mahali anafika, anarejewa na kumbukumbu. Utasikia anasema nilipokuwa shule nakumbuka 1 2 3. Nilipokuwa chuo nakumbuka 1 2 3. Tulikula maharage, tulifyeka. Jamani, sawa sawa eh? Ndio. Yaani lazima kuna kakumbukumbu unako kwenye maisha. Wanawake huwa wana kumbukumbu kadhaa. Wanawake wale ambao wamewahi kupata bahati na neema ya kuzaa huwa wanazo kumbukumbu za mambo mazuri na huwa wanazo kumbukumbu za mambo yasiyo mazuri. Utasikia anakuambia perfume fulani nikiisikia inanikumbusha yale maumivu ya ujauzito. Muziki fulani ukipigwa sipendi kuusikiliza. Kwa nini? Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Wapendwa, kweli sio kweli? Kumbukumbu. Sasa mtu yeyote mwenye ufahamu mzuri lazima kuna mahali anakumbuka. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Nakumbuka mimi siku moja usiku niko nyumbani, sijaokoka bado. Nikasikia nyumba kama ya tatu hivi kutoka nyumbani, ya pili, katikati ilikuwa nyumba moja tu, ya pili zinapigwa pambio, yanapigwa makofi, utafikiri watu wameshika vimbao kwenye mkono. Ziliimbwa pambio kadhaa nyingi, lakini hii sitaisahau. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Watu wanaitikia, ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake. Miaka hiyo mpaka sauti ya nne ilikuwepo ya besi. Utasikia mwimbishaji anakoleza anasema, ulimi unakula na mlenda. Watu wanaitikia, Nakumbuka hiyo siku. Haleluya. Hiyo naikumbuka, sitaisahau. Sitaisahau. Nikasogea, pambio inanisogeza, tunasogea.
Navutiwa na vitu viwili. Kwanza makofi. Natamani kuona mikononi wameshika nini. Hilo kwangu lilikuwa ni jambo la muhimu mno. Nasogea nione kwenye mikono kuna nini. Makofi yanapigwa tu. Ulimi wanaitikia ulimi ni kiungo ki. Wakati huo kuna mtu ana misumari, ana chupa na misumari ile miwili ile ya baiskeli ile. Cha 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 cha. Kuna mtu ana chupa ya Fanta na msumari ule inapiga chiki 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 chiki. Kuna mtu ana ngoma, ngoma ya kawaida, hakuna cha kinanda, hakuna umeme. Nyumbani hakuna umeme, kwenye nyumba kulikuwa hakuna umeme, kijijini kwetu pale palikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo inapigwa pambio na kuambia unasikia, yani you feel, unasikia kabisa kama kuna kakitu kanatembea kwenye mwili. Yaani unasikia kama kuna mtembeo kwenye mwili. Nikasogea, nikabana ukutani. Sikuingia ndani, nikakaa ukutani kwenye mlango. Lakini najitahidi kuchungulia nione mikononi wana nini. Wakati wanaendelea kuimbisha, ukicheki mikono yao haina kitu, lakini ikilia ni pa pa. Sasa mhubiri akahubiri, hata simkumbuki. Simkumbuki mhubiri na sikumbuki alichohubiri, ila nakumbuka jambo la mwisho. Wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha yao? Nilisogea mwenyewe hivi. Nakumbuka, wapendwa, haleluya. Ninakumbuka. Ninakumbuka. Siwezi kusahau. Tangu siku ile nilipotoka pale nilirudi nyumbani, machozi yananitoka. Nikamwambia baba, nimeokoka. Hakujibu. Na actually alichukia. Na vita ilianzia pale ya mpaka kufukuzwa kwenda kuishi nyumbani kwa mchungaji. Sasa nisiende kwenye hizo kumbukumbu, ila nakuonyesha hata wewe kuna kitu unakumbuka. Siku hiyo uliokoka unaikumbuka. Saidieni kusema amen. Unaikumbuka, semeni amen. Amenipigia mama mmoja simu asubuhi leo. Akaniambia, mchungaji, mimi nimeokoka kwenye mkutano wako hapa Mwanza. Unakumbuka kuna mtu ulisema alinifurahisha sana namna alivyoiweka. Anasema ulisema kwenye masikio yako kuna kitu unakisikia kama kinakupigia kelele, kuna mwanamke ana uvimbe kwenye maziwa. Unakumbuka hiyo? Nikamwambia nakumbuka. Akasema ndio mimi. Tangu siku ile niliponyoosha mikono niliokoka, ila nilisafiri kwenda kijijini nilipata msiba. Nimerudi hapa mjini na sasa mimi ni mshirika wa lile kanisa. Nimekupigia kukwambia nimeokoka, na tayari sio kuokoka, ameshaleta na mwingine kanisani. Saidieni kusema amen. Nisaidie kusema amina nzuri kwa Yesu. Sasa sisi kama kanisa hakuna namna, lazima tuwe na kumbukumbu za yale ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yetu kuhusiana na wokovu wetu. Mimi kama nakumbuka na wewe unakumbuka na yule anakumbuka, manake kwa pamoja ziko kumbukumbu njema ambazo tunazikumbuka juu ya yale mambo ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yetu yanayohusiana na wokovu. Kanisa niitikieni amen. Yanayohusiana na kubadilishwa maisha yako wewe na mimi. Wengine hapa tumezaliwa kwenye waganga wa kienyeji. Wazazi wenu walikuwa waganga wa kienyeji. Wengine mmezaliwa wazazi ni walevi kabisa, na wengine mlitegemewa kuwa waganga wa jadi. Wengine mlitegemewa kabisa kuwa waruka nyungo. Wengine mlitegemewa kabisa kuwa walevi wa kupindukia. Lakini siku moja Bwana alifanya matokeo na mapinduzi kwenye maisha yako, ukageuka. Na ngoja nikwambie, unajua maana ya kuokoka ni nini? Kuokoka ni hivi. Niangalieni, niangalieni. Kuokoka ni hivi. Ulikuwa unakwenda hivi, unageuka mwili wote, unakwenda opposite direction. Nisaidieni kusema amen. Wokovu ni mapinduzi ya kimaisha. Yaani unapopinduka kimaisha, unapoachana na safari ya mwanzo ukaenda safari nyingine inayohusiana na ishu yako ya kiimani, wewe umeokoka. Nisaidieni kusema amen. Kuokoka sio kusali na wanaosali mahali kwenye kanisa la waliokoka. Kuokoka sio kujiunga na dini. Nasoma kitabu fulani sasa hivi kinaitwa Evangelism by Fire. Mwandishi anasema kuna watu wanaimba nyimbo ambazo wao wanaziita nyimbo za dini, nyimbo za Injili, lakini wanasahau kwamba hizo sio nyimbo za Injili, maana ni nyimbo za waenda kanisani. They are songs being sung by the church goers. Wananukuu maneno ya Biblia, lakini wao hawaijui Biblia. Wanayasema maneno ya kimungu, lakini Mungu hayuko ndani yao. Wanausema uzima wa kweli ambao wao hawajaupokea huo uzima. Wanamsema mponyaji ila huyo mponyaji hajawaponya wao. Wanamsema Mwokozi ambaye wao si mwokozi wao. Kwa hiyo they are not singing gospel songs, but they are singing songs of the church goers. Yani wanaimba nyimbo za waenda kanisani. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Nauliza, tunaelewana sawa sawa? Kumbe inawezekana tukaja kanisani, lakini bado huyo baba wa kanisa, huyo mwenye kanisa hajatubadilisha. Inawezekana tukasema tumeokoka, lakini bado hatujaokolewa. Mimi leo ninazungumza na watu ambao ninaamini iko siku kwenye maisha yao walikutana na Mwokozi akageuza maisha yao, na leo sio wa kawaida, sio waenda kanisani, ila ni waliookoka. Nisaidieni kusema amen. Na kama haujaokoka, hautaondoka bila kuokoka leo. Nasema hautaondoka bila kuokoka leo. Muangalie jirani yako usoni, mwambie umeokoka. Muulize tu, si nimekutuma, unaogopa nini? Muulize umeokoka. Amesemaje? Kwa hiyo ziko kumbukumbu za maisha yetu ya wokovu. Naomba nipate microphone kama inawezekana. Nisaidie kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 22 kwa haraka kabisa. Waefeso 11 na sura ya pili, samahani, mstari wa 11 mpaka wa 22.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma Waefeso 2:11 mpaka 22. Maandiko yanasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni
Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni. Kwa ajili ya hayo fanyeni nini? Kama unataka kanisa lijibu. Kwa ajili ya hayo fanyeni nini? Sauti tena. Kwa ajili ya hayo fanyeni nini? Tunakumbushwa.
ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16 Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Mwili mmoja.
17 Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwa Mungu. 20 Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21 Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Na 22 Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Asante sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Mtume Paulo, analikumbusha kanisa la Efeso. Leo kanisa la Efeso ni mimi na wewe. Anasema kumbukeni hapo kwanza ninyi mlio watu wa mataifa, hapo zamani za kale mlikuwa mmekorofishana na Mungu, mlifarakana na Mungu wa kweli, hamkuwa na Mungu duniani. Jamani niitikieni amen. Lakini kuna mambo matatu anayasema. Anasema mmewekwa kuwa karibu kwa damu ya Kristo. Kumbe damu ya Kristo inawafanya walio mbali wawe karibu na Kristo. Nisaidieni kusema amen. Lakini haishii hapo. Anasema ameuondoa ule uadui kwa mwili wake. Kumbe mwili wa Kristo ulipoumizwa ulisababisha uadui kati yetu sisi na Mungu ukaondolewa. Jambo la pili hilo.
Jamani, nisaidieni kusema amina kubwa kwa Yesu. Na jambo la tatu anasema kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba ninyi si wageni tena, ila wenyeji wa ufalme. Come on. Sisi si wageni tena, ila ni wenyeji wa ufalme. Maana yake tumeondokana na uzamani ule. Hali yetu ya mwanzo imeondoka. Maisha yetu ya kale yamebadilishwa. Historia yetu mbaya imebadilishwa. Tuliitwa tusio na Mungu zamani. Leo hatuitwi tena tusio na Mungu. Leo kwa mwili wa Kristo, leo kwa damu ya Kristo, leo kwa sababu ya jina lake, leo kwa sababu yake mwenyewe tumefanywa kuwa wenyeji wa ufalme wa Mungu na wala si wageni tena. Kanisa la Mungu nitikieni amen. Anatutaka tukumbuke, maana hapo kwanza tulijua tulivyoishi na sasa maisha yamekuwa ni mengine. Sasa tunapokumbuka msalaba wa Kristo, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yako mambo ya msingi ambayo lazima tuyakumbuke. Naomba nikupe mambo machache. Jambo la kwanza, kwa mtu aliyeokoka anapaswa kufanya nini na anapaswa kukumbuka nini? Jambo la kwanza, kumbuka ya kwamba Kristo hakujitesekea, ila alitutesekea mimi na wewe. Tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo, inatupasa kukumbuka ya kwamba Kristo hakujitesekea, isipokuwa alitutesekea mimi na wewe. Alitutesekea mimi na wewe. Kwa hiyo mateso yote ambayo alikutana nayo hayakuwa kwa ajili yake, lakini yalikuwa ni kwa ajili yetu. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5, naomba nisome. Biblia inasema hivi, sikiliza kwa makini. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala hana uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sasa hapo unapata picha, ameyachukua masikitiko yetu, maana yake hakuchukua masikitiko yake, ameyachukua masikitiko yetu. Amejitwika huzuni zetu, hakujitwika huzuni zake. Maana yake yeye hana huzuni, yeye hana masikitiko. Kanisa niitikieni amen. Wenye masikitiko ni mimi na wewe, wenye huzuni ni mimi na wewe. Sikiliza kwa makini. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Hapana, anatoa jibu mstari wa 5, anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Ni sawa na kusema hakuchubuliwa kwa makosa yake, hakudharauliwa kwa sababu yake, hakubeba huzuni zake, hakubeba masikitiko yake, isipokuwa mstari wa 5, alichubuliwa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye Yesu sisi tumepona. Nitikieni amen. Hakuna ambacho alifanya kwa sababu yake, alifanya kwa sababu yetu. Hakuwa anaumwa ili ajifie apate uzima. Hakuwa na huzuni wala masikitiko ili ateseke kwa sababu ya masikitiko yake. Aliteswa kwa sababu yangu. Mimi na wewe ndio tuna matatizo. Mimi na wewe ndio wenye shida. Tunapofundisha kusifu na kuabudu tunasema, tunapojifunza kusifu na kuabudu tunasema, tunaposifu mbele za Mungu, muathirika wa kwanza wa ibada ile ya sifa ni mimi. Kwa nini? Anaposifiwa yeye, anapojibu, anaporespondi, anayepokea yale matokeo ya ile sifa ni mimi. Tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu kama hivi, kila mmoja wetu anakuja akiwa na mambo yake. Mmoja amekata tamaa, huyu amechoshwa, huyu amevunjika moyo, huyu anaumwa, huyu amedhulumiwa, huyu ana mateso kadhaa, huyu ana madeni. Kila mmoja anakuja na ajenda yake ndani ya nyumba ya Mungu. Tukifika kama hapa, Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana. Yaani maana yake hapo ni sawa na kusema ugonjwa wangu unabaki chini, anainuliwa yeye. Saidieni kusema amen. Madeni yanabaki chini, anainuliwa yeye. Hao hao watu wote wakujue, kina mama kina baba wakujue, matajiri na wasomi wakujue, hao hao kina baba wakujue, hao hao kina dada wote waseme, napiga kelele nasema waseme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yaani ni sawa na kusema visisemwe vingine, asemwe yeye Bwana. Ukifanya kwa uaminifu, moyoni uko sawa, matokeo yakitokea ya Bwana kusikia akaamua kurespondi, maana ibada imefanywa na watu watakatifu, watu wanaomcha Mungu, katikati yao hawana mgogoro na Bwana Yesu. Akishuka kuwahudumia, aliyekuja na huzuni, huzuni inaisha. Anashangaa, hata sielewi imekuwaje. Nashangaa, sielewi nini kimetokea. Anashangaa, nilikuwa nasikia maumivu hapa, hayapo tena. Mama mmoja jana amekuja nyumbani, anasema alikuwepo ibada ya WWK. Mhubiri aliposema kuna watu wana mahitaji waje mbele, alikuja ni mgonjwa ambaye anajua mateso ya shida ambayo alikuwa ameanza kuifeel, maana imewahi kumkuta huko nyuma. Akawa anaelewa nini kitamkuta, atakwenda hospitalini, atatumia gharama, lakini atateseka. Akasema sikupita mbele mimi, nilibaki nimeugulia kwenye kiti, lakini namwambia Mungu, huo wito unanihusu. Bahati nzuri alikuja na mume wake. Mume wake akasema mimi nikapita mbele kwa niaba ya mke wangu, maana najua mateso alionayo. Anasema baada ya ibada ile mpaka leo mimi ni mzima, sina tatizo tena. Nini kimetokea? Bwana aliporespond ile ibada akakutana na wenye mahitaji yao. Nisaidieni kusema amen. Semeni amen. Hakuchubuliwa kwa sababu ana matatizo. Hakupigwa kwa sababu yeye anaumwa. Hakutemewa mate kwa sababu anadaiwa madeni. Alitemewa mate ili wewe usitemewe mate leo. Alidharauliwa wewe upate heshima leo. Aliteseka wewe usiteseke leo. Alidharauliwa upate heshima leo. Na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Bwana akupe uzima jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu pokea uzima kwa jina la Yesu. Nasema pokea uzima wako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima wewe, uwe mzima wewe, uwe mzima wewe. Pokea uzima, pokea uzima. Receive your healing in Jesus' mighty name. Apigiwe kelele za shangwe huyu Bwana Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Alijua vidonda vya tumbo ninavyo mimi, akapigwa ili viachie. Na hakupigwa leo, miaka 2000 iliyopita. Wakati anapigwa alishasema imekwisha. Hey, imekwisha. Aha. Kumbe kama una matatizo ni sawa na mechi ambayo tayari ilishachezwa. Yaani ilishachezwa. Ukiangalia mechi iliyokwisha chezwa wala hauna stress. Unajua kabisa hawa Simba hawa walifungwaga goli 2 na Mtibwa hawa. Hii mechi pamoja na kwamba wanajionyesha wana uwezo, mwisho wa mechi hii Simba walipigwa goli 2 hawa. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye kiti wala hautapata shida, wala hautapata mihemko. Ikitokea hatari kwenye lango la Mtibwa, sema usiwe na haraka. Walifungwa hawa, walipigwa goli 2 hawa. Hawa walipigwa goli 2. Shetani alishapigwa goli 2 tayari. Alishapigwa goli 2 tayari. Alishapigwa goli 2 tayari. Piga kelele za shangwe. Ay, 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 ay. Alishapigwa alishapigwa, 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 alishapigwa. Kwa kupigwa kwake mateso yako yamepona, mifupa yako iko salama, Uzima wa tumbo lako ulishathibitishwa. You have been guaranteed to be healed. Na uwe mzima leo kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Tunapokumbuka msalaba wa Kristo, tunakumbuka alipigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe umepona, watoto wako wamepona. Nasema watoto wako wamepona, familia yako imepona, ndoa yako imepona, wazazi wamepona, biashara imepona, familia imepona, masomo yamepona, mifugo imepona. Wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Hatusomi historia. Hatusomi historia. Anaposema tumepona, anamaanisha tumepona. Anamaanisha tumepona. Anaposema wewe ni mzima, anamaanisha wewe ni mzima. Hasemi utakuwa mzima. Anasema tayari wewe ni mzima. Kwa kupigwa kwake yeye tayari you are already healed. Yani tayari ulishapona. Nasema tayari ulishapona. Tayari ulishapona. Baba mmoja amenipigia simu akaniambia, mchungaji, mwanangu amekamatwa kwa makosa ya kusingiziwa. Siku 3 zimepita. Amekamatwa kwa makosa ya kusingiziwa. Naomba uniombee. Nikamwambia unataka Bwana akutende nini? Akasema nataka atoke. Nikamwambia ametoka. Akaniambia kwa hiyo hatuombi? Nikamwambia nimeshaomba. Nitikieni amen. Viko vitu vingine sio lazima tufunike macho tuombe. Tunatamka vitu vinatokea. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Yaani kuna watu leo mnaondoka kwenye ibada hii, leo kwenye ibada hii, historia ya miaka 5 imebadilishwa leo kwenye ibada hii. Yaani kuna jambo umelingoja kwa muda mrefu, ulihitaji ujumbe huu wa leo. Ukiondoka hapa Bwana amekutendea kwa jina la Yesu. Siku 2 zilizofuata akanipigia simu. Sikupokea simu yake na kuja kucheki message. Ananiambia mchungaji, usiendelee kuomba, kijana ametolewa jana asubuhi, kwa hiyo yuko nyumbani. Amepona kwa jina la Yesu. Nasema amepona kwa jina la Yesu. Amepona kwa jina la Yesu. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Nisikilize. Hatumtumikii Mungu aliyekufa. Hatumtumikii Yesu aliyekufa. Yaani hizi kelele tusingekuwa nazo kama angekuwa bado yuko kaburini. Yako makaburi mengi sana duniani ambayo yamefunikwa na hayajawahi kufunguliwa. Likifunguliwa lazima kibali maalum, na likifunguliwa haitoki chochote. Wanaangalia vitu vimeshaharibika, wanahamisha udongo tu. Hata alipokufa Yusufu, wakati wanaondoa kaburi lake kulipeleka nyumbani kwao, waliondoa baadhi ya mifupa michache na udongo tu. Kwa nini? Ameshamalizwa na mchwa, amemalizwa na wadudu. Liko kaburi moja tu ambalo hilo alipoingia ndani, kaburi lilishindwa kumshika, yeye akatoka. Yuko hai leo, yuko hai leo. Nasema yu hai leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na hayuko hai kwa ajili yake. Listen to me. Sio kwamba yuko hai kwa faida yake. Yaani uhai ule sio kwa ajili yake, haumsaidii yeye. Haumsaidii yeye, ni wa milele. Yeye ni wa milele. Kwa hiyo hahitaji kuwa hai ili awe salama. Amekuwa hai ili vilivyokufa ndani yako wewe viwe hai kwa jina la Yesu. Hiyo ndio sababu tu. Ameamua yeye kuwa hai ili vinavyotaka kufa kwako viwe hai. Kwa hiyo ule uhai, the first beneficiaries, kama ingekuwa ni biashara, wanufaika wa kwanza wa uhai wa Yesu sio yeye, ni mimi na wewe. Kwa nini? Sisi ndio tuna miili ya kufa. Tuna viungo vinavyokufa. Kwa naongea na mama huyu mmoja jana, nikamwambia mwanamke mmoja namkumbuka vizuri sana, ambaye yeye Mungu alimjalia akapata watoto wawili. Alikuwa na nguvu ya uchumi, akasema kabisa sina sababu ya kuendelea kuzaa, watoto wawili wananitosha. Akaenda hospitalini, nimezungumza mpaka na madaktari kuuliza kama hilo linawezekana. Madaktari mko hapa. Wakamuondolea kizazi.
ili asipate mtoto ambaye hajamkusudia. Akasema naweza kufunga lakini akatokea mtoto, sitaki mtoto kabisa. Wakaondoa kizazi. Maisha yameendelea, watoto wameendelea kukua, wakapata ajali wakafa wote siku moja. Akabaki yeye na mke wake na mume wake, I'm sorry, wawili kama walivyoanza maisha. Anakumbuka vizuri tumboni kizazi ametoa. Ametoa. Imepigwa injili imeisha, siku ya mwisho ya mkutano amealika lunch. Tumepiga lunch nyumbani kwake. Msosi wa hatari. Kuna kuku wa mchuzi, kuna kuku wa kaanga, kuna samaki, kuna ubwabwa, kuna kande, kuna ugali. Unachagua mwenyewe tu, unazunguka kwenye meza ile. Piga msosi, lakini mama hana furaha. Tunakula sisi tuna enjoy, unamcheki uso wake, hauna furaha. Tunamaliza, baada ya kumaliza kula na kila kitu tunataka tutoe shukrani tuondoke. Kabla hatujamshukuru yule mama akapiga magoti chini. Wakati anapokea, ana respond ile shukrani yetu, akapiga magoti chini. Akasema, naombeni mnisamehe. Mimi sikuwa msemaji, nilikuwa kijana bado mdogo, sikuwa mhubiri, nilikuwa kiongozi wa praise tu. Kiongozi wetu akauliza, mbona unapiga magoti na unaomba msamaha, kuna nini? Akasema, sijui kama mtanielewa, kuna jambo linanisumbua. Jambo gani linakusumbua? Ninatamani kupata watoto. Ah, hauna watoto? Akasema sina watoto. Akasema Mungu atakupa. Akasema ngojeni kwanza kabla mjaomba. Najua anaweza kunipa watoto, lakini kesi yangu ni tofauti. Sina kizazi. Huna kizazi, umepeleka wapi? Nani alikwambia huna kizazi? Akasema najua, nilikitoa. Ah, ulikitoa mwenyewe. Okay. Ikabidi tutulie, tupate maelezo vizuri. Nilishazaa watoto wawili, nikakiondoa kizazi, maana sikuhitaji watoto wengine. Wamekufa, ndio maana muoni mtoto hapa. Ukiangalia parking na magari ya kutosha. Ukiona nyumba ni nyumba yenye watu wenye nguvu kiuchumi. Wana uwezo, wanafanya biashara, sio wana hiki na hiki. Nini kinafanyika sasa? Kwa hiyo akauliza, mnadhani kwa hali hii naweza kupata watoto? Nakumbuka neno kutoka kwa huyu mhubiri akasema, unaweza kupata watoto na utapata kwa idadi unayohitaji. Tunaposema alipigwa kwa ajili yetu, hiyo ndio tafsiri yake. Tunaposema ameuawa yeye ili tuwe salama sisi, hiyo ndio tafsiri yake. Nisaidieni kusema amen. Yaani tafsiri ya hilo ni kwamba hakuna kesi mpya ambayo haijui. Come on. Nasema asante. Hakuna kesi mpya ambayo yeye haijui. Yaani hata kama ni mpya kwako, madaktari wanaifanyia kacha ili wajue shida ni nini. Kwake anaijua tayari. Na ameshasema hiyo, wewe umepona kwa jina la Yesu aliye hai. Ikawekwa mikono juu ya yule mama. Yakapigwa maombi, mama amemwaga machozi pale chini na mume wake yupo. Kumbuka neno la huyu mhubiri. Akamaliza akamwambia, Bwana akupe watoto kwa idadi unayotaka. Tukamaliza tukarudi zetu mkutano wa injili jioni. Tukapiga crusade tukamaliza tukaondoka kwenye ule mkoa. Majira kama yale mwaka uliofuata, mama alipata mtoto wa kwanza wa kiume. Sasa akasahau nyota ya kijani. Akasahau nyota ya kijani. Kabla huyo hajaachishwa vizuri, wa pili akaingia. Haijakaa sawa, watatu akaingia. Saidieni kusema amen. Nisikilizeni niwaambie, yani tafsiri ni kwamba yeye yuko hai kwenye kiti cha enzi. Furaha yake ni kutuona sisi tunapokea watoto, tunaendesha magari, tunaendesha majumba, tuna afya njema, watoto wanasoma, biashara inaendelea, huduma zinaendelea, maisha yanaendelea. Nisaidieni kusema amen kwa Yesu. Hiyo ndio tafsiri ya kwamba amepigwa yeye, sisi tuwe hai. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbuka alipigwa msalabani ili mimi na wewe tuwe salama. Niitikieni amen. Saidieni kusema amen. Nisaidie kusema amen. Una ajenda yoyote mbele za Bwana, leo iwe jioni yako. Nasema leo iwe jioni yako. Nasema leo iwe jioni yako. Leo ukiondoka hapa, Bwana awe ameondoka na wewe kwa jina la Yesu. Awe ameondoka na wewe na uzima ule ulioutarajia. Awe ameondoka na wewe kwa kuyagusa yale ambayo yanakusumbua. Niitikeni amen. Kwa hiyo kupigwa kwetu alikubeba yeye. He was beaten on our behalf. Alitemewa kwa niaba yetu.
Leo tunatembea, waliwahi kusoma gazeti la Sani lile la zamani. Tunatembea kama vile, unalijua lile Chino. Waliosomaga gazeti la Sani wanamjua Chino. Chino alikuwa ni dude moja, dude babe sana. Yaani mahali paliposhindikana anatokea yeye. Akikanyaga tu hivi nyumba unaona inatikisika. Yaani mguu mmoja hivi nyumba inatikisika. Kwa hiyo wale akina Pimbi kina nani wanakaa pembeni yake. Aliyewachokoza wanatembea nyuma ya lile dude lile Chino lile. Alafu unaona yuko radhi kuchokoza kabisa. Yaani yeye yuko radhi kuchokoza kabisa. Oh. Alafu anarudi nyuma ya ile Chino hapa. Hey, wapendwa niitikieni amen. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Mwambieni adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Pepo yanitafuta, yaniue kabisa, yaliponikosa yalipigwa na chupa. Mwambieni huyo mapepo, niko chini ya mwamba. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Haleluya! Yaani niko chini ya huo mwamba. Yaani yeye ni zaidi ya Chino. Yeye ni zaidi ya wale wapiga ngumi na wanyanyuaji vyuma. Nisaidieni kusema amen. Yeye hahitaji six pack ndio akusaidie. Yeye ana six pack za ndani ya roho yake. Semeni amen. Hahitaji kunyanyua vyuma vizito. Yeye ana vyuma vizito vya kiroho. Nisaidieni kusema amen. Mapepo yanaijua mamlaka yake. Ukijivika vizuri jina la Yesu, ukitembea wewe ni mzima hata kama unaonekana unaumwa. Unatembea ukiwa na afya hata kama unaonekana bado unaumwa. Hospitalini wamekupima wanakuambia unaumwa, unatoka na kicheko, maana unajua yule anayeubeba uzima wote anaishi ndani yako. Hata kama hauna pesa, unajua mwenye pesa anaishi ndani yako. Siku moja atabadilisha historia, atasema vinginevyo, atasema iwe afya, iwe amani, uwe utajiri, iwe furaha, ziwe nyumba, yawe mafanikio, iwe biashara, na unapokea. Kwa nini? Alipigwa na kudharauliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nisaidieni kusema amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapokumbuka msalaba wa Kristo, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, jambo la pili linatokea. Neema ndiyo msingi wa afya yetu ya kiroho. Neema ndiyo msingi wa afya ya kiroho. Tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, neema ndiyo msingi. Msingi wa yote tulionayo katika maisha ya kiroho ni neema. Turudi pale kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Msomaji wangu wa Efeso 2:8 na 9. Najua bado una microphone. Neema ndiyo msingi wa hayo mambo yote.
Mstari wa 9.
Mstari wa 8 na wa 9.
Maandiko yanasema naye alituzidishia. Okay, sorry. Wa 8, kwa maana na mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
kwa njia ya imani. Hiyo haikutokana na nafsi zenu.
ni kipawa cha Mungu.
Okay, neno kipawa ni zawadi. Maana yake hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Maana yake mimi na wewe hatuhusiki na hii neema ya wokovu. Yaani wewe kuokoka haujachangia chochote. Yaani hakuna jambo utasema mimi kwenye hili nina mchango mdogo ndio maana niliokoka. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mfalme Yesu. Nitikieni amen.
Ama anasema wala si kwa matendo, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
Mstari wa 9 unasemaje? Asante sana. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbuka neema ndiyo msingi wa afya ya kiroho. Afya yetu kiroho msingi wake ni neema. Anasema ninyi mmeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria, si kwa matendo ya mwili. Asiweko mtu yeyote atakayejivuna, maana hiki ni kipawa cha Mungu. Hii ni zawadi. We were given a gift of salvation.
Na ndio maana wako watu leo hawajaokoka, wanatamani kuokoka lakini bado neema haijafunguka. Kuna watu ni ndugu zetu mimi na wewe, ziko nyakati unatamani uwapige hata makofi uwapeleke kwa Yesu, haiwezekani. Wako watu wanafika mahali wanajutia dhambi zao, wanaamini kwa majuto yale watabadilika, haiwezekani. Namkumbuka rafiki yangu mmoja, tuliandika mkataba wa yeye kuacha pombe, tuliweka maandishi mezani. Nimekaa mimi na yeye, mke wake na mke wangu, tukaandika. Akaniambia kwa maandishi haya sitakaa nitie pombe mdomoni mwangu. Tukasaini, mimi nikasaini na yeye akasaini. Tukaachana. Wiki ya kwanza ikakata, ya pili katikati amelewa. Nini kimetokea? Hauwezi ukaacha pombe. Hauwezi ukaacha pombe kwa maandishi ya mezani. Iko neema inayohusika kwenye wokovu wa mwanadamu. Iko neema ambayo mimi na wewe tumeipata hiyo neema. Na nataka nikwambie tusijivune kwa hiyo neema. Hatuhusiki, ni zawadi, ni kipawa cha Mungu. Na ndio maana tunapokwenda kuwahubiri watu habari za Yesu, tuwaendee kwa unyenyekevu, tuwaendee kwa upendo, tusiende kwa kuwasimanga, tusiwaambie tazama tuko hapa, tumetumia gharama kubwa, tumeleta vyombo, tumetoka Dar es Salaam, ninyi mna matatizo gani? Mbona hamji? Mnadhani hatuna kazi? Tumeacha kazi zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha waume zetu, tumeacha vitanda vyetu vizuri, tumeacha magari yetu mazuri. Naomba nikwambie hiyo sio injili. Hayo ni masimango. Hiyo sio injili. Injili haiendi namna hiyo. Usimsimange unataka kumpa neema anayetakiwa kupokea neema ya wokovu. Achana na vya kwako. Achana navyo, maana hawajakuita hawa. Hawajakwambia njoo. Aliyekutuma ni ule mzigo ulio ndani yako. Ni yule Bwana ambaye unatamani kumfurahisha. Achana kabisa na maneno haya. Usitaje unamiliki nini unakotoka. Usitaje uzuri wa mke wako, usitaje uzuri wa mume wako, usitaje uzuri wa nyumba, usitaje bei ya kitanda chako. Acha hivyo. Acha. Iseme neema ya Kristo. Sema neema ya Kristo. Waambie ninyi mnapendwa na Bwana. Ninyi aliwafia msalabani. Ninyi ndio anaowatafuta leo hapa kijijini. Ninyi ndio tumekuwa, ninyi ndio sababu ya sisi kuja kuzungumza na ninyi. Tunajisikia heshima ya kwamba mmekuja kutusikiliza. Tumezileta habari za Yesu, tumeileta neema ya wokovu, tunawakumbusha habari za Yesu. Ukifa dhambini unakwenda jehanamu, lakini ukiokoka unaenda mbinguni. Usifie dhambini. Ulevi ni dhambi na mshahara wa dhambi hiyo ni mauti. Uzinzi ni dhambi, mshahara wa dhambi hiyo ni mauti. Mwisho wa siku ni jehanamu ya moto, utachomwa, maana moto ni hakika na mbingu ni hakika. Ili uepukane na moto, tumemleta Yesu. Tunabadilishana, unamkabidhi dhambi zako, yeye anakukabidhi wokovu wake. Na kuanzia leo maisha yako yanabadilishwa. Hautaitwa mlevi tena, hautaitwa kahaba tena. Hata sisi tulikuwa walevi, hata sisi tulikuwa wanywa pombe, hata sisi tulikuwa wagomvi, hata sisi tulivuta bangi, lakini kwa neema ya Yesu leo hatuvuti tena, leo hatulewi tena, leo sio wazinzi tena, leo sio waongo tena. Neema hiyo hiyo ipo jioni ya leo. Njoo kwa Yesu abadilishe historia yako. Utashangaa kwa machozi. Mtu anakuja mwenyewe wala hajapigwa, analia machozi, machozi yanamtoka, mwanamke analia, mwanaume analia. Nini kinamleta? Ile neema iwaokoayo wanadamu wote inafunuliwa kwake kama ilivyofunuliwa kwako, na yeye anaacha dhambi, anagundua maisha yake ni machafu, anagundua anastahili neema ya wokovu, anasogea kwenye kiti cha rehema cha Baba. Unamuongoza sala ya toba, unashangaa alionekana mlevi, sura yake inabadilika, anaonekana anang'aa, anaonekana anavutia. Kesho akivaa nguo anapendeza, akiongea anaeleweka, maisha yake yanabadilishwa. Kwa nini? Tumeokoka kwa neema, sio kwa matendo ya sheria, asiweko mtu yeyote atakayejivuna. Nitikieni amen. Ni neema ya Mungu imetuokoa. Ni neema. Usijivune kwa lolote. Usidhani ilikuwa ni haki yako kuokoka. Usidhani ni kwamba ilikuwa ni lazima Yesu akuokoe. Hapana. Hapana. Na usifikiri wanaokufa dhambini ni wabaya sana kuliko wewe. Hapana. Mimi na wewe si bora kuliko wao. Rafiki yangu mmoja huwa anahubiri, anaongea maneno haya nayafurahia sana. Anasema hakuna mwenye dhambi nyingi Ambaye damu haimuwezi. Hakuna. Lakini anasema hakuna aliye mwema asiyehitaji neema ya Kristo. Hakuna. Tusijihesabie haki na wala tusiogope kupita kawaida tukidhani damu ya Yesu haituwezi. Ndio maana nimesema jioni ya leo, kama kuna mtu yuko hapa na hajaokoka, asiogope, ataondoka akiwa na Yesu. Saidieni kusema amen. Natamani amina nzuri tena kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tangazo kwa ulimwengu wote kwamba hakuna mwanadamu awezaye kujiokoa au kuhesabiwa haki kwa matendo yake ya sheria. Hakuna awezaye kuhesabiwa haki kwa utii wa taratibu. Hakuna awezaye kuhesabiwa haki kwa mapokeo na sheria za kidini. Sheria za kidini zilikuwepo, bado tulitenda dhambi pamoja na sheria hizo kuwepo. Tunapokumbuka msalaba wa Kristo, tunapokumbuka, when we remember the cross of Jesus, we understand we were all saved by the grace of God. Ni neema iliyotuokoa. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Tumeshasoma Waefeso sura ya pili, tumeisoma vizuri sana karibu yote. Nisome Matendo ya Mitume sura ya 4. Andika sasa kwenye maandishi yako, andika Matendo Waefeso 2:5 mpaka 8. Utasoma mwenyewe. Tumeshaisoma sana hiyo. Waefeso sura ya pili mstari wa 5 na wa 8 na mpaka wa 8. Andiko la pili, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12 na wa 12. Karibu.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Asante sana. Asante sana. Hapana wokovu. Hapana wokovu. Maana ya wokovu inaonekana kwa Kristo Yesu peke yake. Hapana wokovu kwa awaye mwingine yeyote. Maana hapana jina ambalo wanadamu wamepewa kwalo waokolewe. Hapana, isipokuwa jina moja tu. Na hilo jina ni Yesu Kristo peke yake. Huyu tunayekumbuka kufa kwake, tunayekumbuka kufufuka kwake, tunayekumbuka kupaa kwake kwenda mbinguni na kurudi kwake tena mara nyingine. Yeye pekee ndiye sababu ya wokovu wetu. Ndiye pekee ambaye kwake njia ya kwenda kumuona Kristo tunaipata. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Njia ya wokovu mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Jioni ya leo ninapomaliza ujumbe huu, muda wangu haunitoshi kuendelea, tutaendelea kesho, tunazo siku mbili zimebaki. Tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunakumbuka ya kwamba hapana jina jingine, hapana jina jingine, hapana jina jingine. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, hapana jina jingine. Hata kama jina la kiongozi wako wa dini ni zuri na unalipenda sana, haliwezi kuokoa. Haliwezi. Haliwezi kuokoa. Haliwezi kuokoa. Wala haliwezi kuponya. Hata mafua haliponyi. Haliwezi. Wako watu walipotumiwa sana na Mungu, kuna nyakati walidhani ni wao wanatumika. Ukisoma historia ya Upentekoste wetu tangu revival imeingia mwaka 1980 na mwaka 1906, wako watu, namkumbuka mmoja kati ya wahubiri wakubwa sana ambaye alikuwa akisimama kuhubiri. Tumewasikia watu Jumapili hapo wakitoa shuhuda, Wakati tunafanya maombezi kwenye mikutano yetu, mmoja kati ya hiyo mikutano lilitanda wingu kama vile la moshi. Yule bwana yeye alikuwa akihubiri, kinatokea kitu hapa kinakaa juu ya kichwa chake kama moto, ni kama njiwa hivi, ambaye kimsingi tulitafsiri ni Roho Mtakatifu, lakini ni moto, anawaka moto namna hii. Baadaye akawa anatokea huyo njiwa kila anaposimama kuhubiri. Inasadikiwa karibu kila wagonjwa walioletwa kwenye viwanja vyake vya mkutano, hakuna aliyeondoka ni mgonjwa, waliponywa. Alifika mahali akaamini ni yeye anafanya. Kwa siku moja alifanya majaribio. Alifanya majaribio. Akaacha, akakusudia moyoni. Dhambi huwa inaanza moyoni. Akakusudia moyoni, leo sitasema kwa jina la Yesu, nitasema kwa jina, akajitaja yeye. Kwa alipofika kwenye mkutano wa Injili, watu wamejaa vile vile. Saa ya maombezi watu wamekusanyika kwenye jukwaa. Alinyanyua mkono namna hii tu akasema, in the name, akajitaja yeye. In the name of Marion Branham. Kilichotokea, alianguka toka jukwani, akaterereka kwenye ngazi. Kwa hiyo akaokotwa kama maiti. Akaokotwa kama maiti. Kwa nini? Liko jina moja tu. Liko moja tu. Na anayetoa tangazo hili sio mtume, sio nabii, sio askofu mkuu, sio mwenyekiti wa makanisa. Anayetoa tangazo hili ni Mungu mwenyewe. Anasema nimemkirimia yeye peke yake jina lipitalo majina yote. Maana yake hapana jina jingine ambalo kwa hilo watu wataponywa, watafunguliwa, wataokoka. Hapana, ni jina moja tu. Kwa hilo peke yake kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya kuzimu, maana vinaijua mamlaka yake. Kila goti litapigwa. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Kwa jina hilo la Yesu wewe utakuwa salama. Nasema kwa jina hilo la Yesu wewe utakuwa salama. Vilivyo dhaifu ndani yako vitapiga magoti kwenye jina hilo la Yesu. Maumivu yako yatapiga magoti kwenye hilo jina la Yesu. Ndilo jina pekee tulilopewa litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tuliimbaga zamani. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Ndilo tulilopewa. Vigelegele vya shangwe kwa Yesu. Inua mikono yako miwili juu namna hii. Wewe peke yako unalo jina lipitalo majina yote. Sisi watoto wako tunalijua jina hilo. Tunaijua mamlaka yako. Tunajua Bwana namna ulivyokiacha kiti cha enzi. Uliacha mamlaka, uliacha usultani, uliacha heshima, uliacha uungu. Tena unakiri, unasema haukuona kuendelea kuwa Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Na kwa jina hilo Bwana umeturuhusu tuliseme, kansa ikimbie, mapepo yakimbie. Na jioni ya leo ninalitumia jina hilo kukomesha vimbe, kukomesha tonsils, kukomesha mapepo, kukomesha kila mateso kwenye via vya uzazi, mifupa inayosumbua, HIV AIDS, mapepo na nguvu za giza yanakomeshwa kwa jina lako. Ni kwa jina hilo tu, yakisemwa Bwana jina hilo, kazi za adui zinanyamaza, vyote vinasarenda, majini yanapiga kelele, yote yanakimbia, yote yanawaacha watu, utasa unakimbia, majini yanakimbia, udhaifu unakimbia. Na kwa jina la Yesu sasa natangaza uzima kwa anayetazama kutoka mbali, kwa anayetazama kutoka mbali, anayetazama kwa njia ya mtandao, anapokea uzima kwenye kiti chake, anapokea uzima. Na waona watu wanafunguliwa, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Mapepo yanawaacha kwa jina la Yesu, ulemavu unawaacha kwa jina la Yesu, mateso yanawaacha kwa jina la Yesu. Uzima unaingia ndani yao, neema inaingia ndani yao, uzima unaingia ndani yao. Tazama Bwana, watu wenye shida ya kutozaa, Bwana utasa unawaacha, kutozaa kunawaacha, pepo la ugumba linawaacha. Tunaishuhudia Bwana baraka za watoto wa kike, baraka za watoto wa kiume, baraka za mapacha, baraka za biashara iliyofanikiwa.
Baraka za mafanikio ya ndoa, baraka za mafanikio ya biashara, baraka za mafanikio ya taifa. Hata kwa jina la Yesu Tanzania yetu inakuwa salama. Kwa jina la Yesu serikali yetu inakuwa salama. Kwa jina la Yesu uchumi wetu unaimarika. Tunalitumia jina lako Yesu kutengeneza nchi yetu, kuimarisha nchi yetu, kutengeneza nchi yetu, kuimarisha nchi yetu. Na jioni hii ya leo ninalisema jina lako lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo wenye mateso wakawekwe huru, maana peke yako umeinuliwa. Pokea heshima, sifa na adhama kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako.